Asante sana Bishumbana Walwa. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Basi awali ya yote ningependa kuwatakia heri ya mwaka mpya. Na kwa majina naitwa Hilda Nakajumo, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja kutoka MultiChoice Tanzania, kama inavyofahamika DStv. Asubuhi ya leo tumewakaribisha hapa ili tuweze kupeana mawili matatu ili muweze kutufikishia ujumbe huu kwa jamii, na vile vile mnajua kabisa mwezi wa kwanza ulivyo na changamoto zake. Watu wamelipa mapango ya nyumba, watu wamepeleka watoto mashuleni. Basi sisi kama DStv tukaonelea kwa kweli ni vizuri na itapendeza tukija na ofa kabambe kabisa ambayo itamrahisishia kidogo maisha ndugu Mtanzania. Na ofa hii asubuhi ya leo inaitwa Tia Kitu Pata Vitus. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha ya kwamba mteja wetu wa kifurushi cha bomba akilipia shilingi 19,000 anapatiwa kifurushi cha family chenye thamani ya shilingi 29,000 bure ndani ya mwezi mzima. Mambo mazuri jamani haya. Sioni shamra shamra. Kwa hiyo ofa hii imeanza mnamo tarehe 15. Tunaona maendeleo yake ni mazuri, lakini tukaona tuwaite wadau wetu wa habari ili muweze kutufikishia kwa wingi zaidi, Watanzania wajue, ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Basi mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Ningependa nimkaribishe mkuu wa kitengo cha masoko MultiChoice Tanzania, ndugu Ronald Shelukindo, aendelee kuwapa habari nyingine nzuri za moto moto. Karibu Ronald.
Chai vile. Habari za asubuhi. Haya. Kwanza kabisa kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, na mimi napenda kwanza kutoa shukrani za dhati kabisa kwenu, pamoja na changamoto zilizotokea, lakini kuweza kufika hapa na kuwa nasi. Kwa kwetu sisi hili si jambo dogo. Ameeleza Shumbana kwamba tumekuwa na matukio mengi sana kwanza kwenye kuanza huu mwaka, lakini muda wote tukiwaita kwa wingi wenu mnaacha shughuli zote na mnakuja kujumuika na sisi. Kwa hili kwetu sisi ni kubwa sana. Lakini la pili nitaka niwakumbushe tu, Hilda ameintroduce hii Tia Kitu Pata Vitus. Tia Kitu Pata Vitus ni mwendelezo tu wa mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote, kuangalia wateja wetu, Watanzania wenzetu, tunawapa ahueni gani au tunawapa vitu vizuri kiasi gani ili basi waweze kuishi maisha yenye furaha siku zote. Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 1 tulipunguza gharama za vifurushi vyote mpaka kwa karibu asilimia 36. Actually vingine vilifika asilimia 36. Kwa wale wanaokumbuka, premium ilikuwa 169,000, lakini ikapungua mpaka shilingi 129,000. Compact ilikuwa 84 ikashuka mpaka 69. Baada ya hapo tukaenda kwenye festive campaign, wateja wapya tukawapunguzia mzigo wa vifaa kafika mpaka shilingi 79,000 some point, ili waweze na kupata mwezi, ili waweze na wao kujiunga na familia ya DStv. Lakini leo kama alivyosema Hilda, tumekuja na Tia Kitu Pata Vitus. Tia Kitu Pata Vitus maana yake nini? Maana yake utakapolipa Compact tunakupa Compact Plus. Ukilipia Compact Plus tunakupa Premium. Ukilipa Bomba tunakupa Family. Kwa hiyo wewe lipia kifurushi chako ulicho nacho, sisi tunakupeleka cha juu. Unajua uzuri wa hili jambo leo, yani kama vile tulilitegesha. Nafikiri wote tulikuwa kwenye mitandao jana, kwenye TV, Tunasubiri tu Samatta, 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 imekuwa. Kwa hiyo kwanza hili mimi nasema tunatumia fursa hii kwa sababu tuko na waandishi wa habari kumpongeza kwa dhati sana Mbwana Samatta, na mimi naomba tumpigie makofi makubwa sana. Ili jambo lilikuwa kama ni ndoto kwamba siku moja tutamuona Mtanzania akicheza kwenye the famous English Premier League, lakini ndoto hii sasa imetimia. Mbwana utamuona wapi? Utamuona DStv tu, SuperSport. Na kwa taarifa za chini chini, inawezekana kabisa leo wakati Watford wanacheza na Aston Villa, kuna possibility kubwa sana Mbwana atatambulishwa uwanjani pale Villa Park. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, sehemu pekee ambayo utaweza kuona kitendo hichi sio kwingine, ni DStv kwenye channel zetu za SuperSport. Manake kwa wale wa kifurushi cha family, maana sio compact tena, wale kifurushi cha family wakilipia family ile 29,000, basi tunawapandisha mpaka compact ambacho ni shilingi 44,000 ili waweze kuona. Unajua uzuri wa malipo yetu sio ya siku au sio ya wiki. Unapolipa unakuwa umelipa mwezi mzima. Kwa kama utalipia leo, ina maana mpaka tarehe ya leo mwezi ujao wewe unaseleleka tu. Na ukiangalia lineup ya mechi ni nyingi sana na za kuvutia. Unajua kuna watu wanazaliwa na bahati yao. Mbwana amejiunga na Aston Villa. Mazungumzo ya watu wengi wanazungumzia kwamba Aston Villa iko chini kwenye msimamo wa ligi, lakini hakuna mtu ambaye amezungumzia kwamba Aston Villa ipo kwenye semi final ya Carabao Cup. Na mechi ya kwanza Aston Villa alicheza ugenini na Leicester akatoa draw 1-1. Mechi ya marudiano inafanyika mwezi huu ambapo Aston Villa atahitaji kutoka draw hata bila kufungana au akishinda even better, ili waende kucheza finali Wembley, na atacheza kati ya mshindi between Manchester City na Manchester United. Manake Samatta ana possibility ya kuwa bingwa kikombe Uingereza wakati ameingia Januari hii hii. Mimi nafikiri hilo ni kubwa sana. Hizi mechi zote ukilipa sasa, basi wewe utaweza kuziona.